Shukrani mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi na karibu katika wasaa wa habari za biashara. Soko kuu lililopo manispaa ya Singida mkoani Singida limewaka moto usiku wa kuamkia leo na kuteketeza baadhi ya maduka ya wafanyabiashara wa soko hilo, huku chanzo cha moto huo kikiwa bado hakijajulikana mpaka sasa. Rafuru Kinala kutoka Singida ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni moto unaoendelea kuteketeza baadhi ya maduka ya wafanyabiashara wa soko kuu la Singida usiku huu, na juhudi za kuuzima moto huo zikiendelea na kuokoa mali za wafanyabiashara. Hapa baadhi ya wananchi na wafanyabiashara wanaeleza hali iliyopo katika eneo hilo.
Kama soko limejengwa kisasa, gari linaweza kupita kule na kuuzima moto, lakini gari haliwezi kupita kule kwa sababu miundombinu ya soko sio rafiki. Ila kwa kweli nasema soko letu limeteketea sana. Nitangulize shukrani kwa upande wa serikali, nitangulize shukrani kwa upande wa zimamoto, kwa kweli wamejitahidi sana.
Tunaendelea kuzima moto, tuko na mheshimiwa mbunge. Waandishi wa habari, naomba wananchi katika taharuki kama hizi, sisi viongozi wao tunapambana vizuri kuhakikisha moto tunauzima, na inshallah kwa uwezo wa Mungu moto utazimika. Kwa mara kuambia wananchi wawe makini na mambo ya moto. Vitu kama hivi utakuta sasa kuna tahadhari, labda kuna mambo ya umeme, TANESCO na vitu vingine, lakini pamoja na hivyo hatujajua chanzo chake.
Baadhi ya wafanyabiashara wakaeleza changamoto ya miundombinu iliyosababisha jeshi la zimamoto kushindwa kufanya kazi yake kwa ufanisi.
Majanga kama haya kama hivyo yalishatokea, labda soko hili lijengwe miundombinu ambayo zinawezesha gari kupita sehemu yote, ili iwe rahisi hata zimamoto kuweza kupenya kupita sehemu ambayo haipitiki.
Kwa kweli fire wamejitahidi sana na wamejitahidi, wameweza kuokoa mali za watu. Tunawashukuru sana jeshi la polisi. Kweli mpaka sasa hivi hatujajua chanzo ni nini kabisa, hatujajua sasa hivi. Tunasubiri zimamoto wanaweza kutuambia kwamba chanzo ilikuwa ni nini.
Viongozi wa serikali na chama wanafika eneo la tukio na kuongea na wafanyabiashara, na hapa wakatoa neno la faraja kwa wafanyabiashara hao.
Kwa hiyo mimi ninachoomba, najua hili jambo ni kubwa sana. Ninaomba muwe na moyo wa utulivu, msiwe na taharuki. Sisi serikali tupo kumsaidia kila mmoja kwa kadri alivyoathirika. Kwa hiyo nawaomba sana, jinsi mlivyotulia usiku wa leo, tuendelee kushirikiana, tuwe na utulivu huo, tuone kila mmoja tunaweza kumsaidia kwa kiasi gani.
Hapa itakuwa kama Ulaya, unajua changamoto inakuwa ni fursa, si ndio jamani? Kwa hiyo naomba tuwe watulivu, ila poleni sana sana sana. Mungu aendelee kuwafariji na serikali naamini kama alivyosema mkuu wetu wa mkoa, yote walioyaahidi sisi kama chama tunaamini yatatekelezwa.
Kutoka mkoani Singida, Rafuru Kinala, Channel 10.
Mkoa wa Kilimanjaro umeanza kutekeleza rasmi kwa vitendo zoezi la uchanjaji na utambuzi wa mifugo ikiwemo ng'ombe, mbuzi na kondoo, ikiwa ni kutekeleza kwa vitendo agizo la serikali la kuhakikisha magonjwa ya mifugo yanatokomezwa kwa lengo la kupata mifugo iliyo bora inayoweza kukabiliana na ushindani wa soko. Mwandishi wetu Tadei Masawe anatufahamisha taarifa hii.
Kaimu msajili wa Baraza la Veterani ambaye ni mratibu wa timu ya uchanjaji na utambuzi wa mifugo mkoa wa Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara, Daktari Obedi Nyasebwa amebainisha wakati wa uzinduzi wa zoezi hilo mkoani Kilimanjaro na kusema chanjo hiyo inatolewa na serikali kwa bei ya ruzuku.
Lakini pamoja na kuwa na rasilimali kubwa hii ya mifugo, mifugo imekuwa ikichangia kwa kiasi kidogo sana kwenye pato la taifa. Ni kwa sababu ya magonjwa yanayowakabili wanyama na hivyo kusababisha kwamba mifugo hii na mazao ya mifugo yasipate soko la kimataifa na hivyo kushindwa kuchangia kwa kiasi kubwa kwenye pato la taifa. Kuangalia dhima hiyo na haja hiyo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia kwamba gharama za uchanjaji wa magonjwa dhidi ya mifugo ufanyike kwa muda wa miaka 5 mfululizo ukiwa unagharimiwa na mfuko mkuu wa serikali.
Akizindua zoezi hilo lililofanyika kwenye kijiji cha Maola wilaya ya Moshi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu, mkuu wa wilaya ya Moshi Godfrey Mzava, licha ya kuwataka wataalamu wa mifugo kufanya kazi kwa uweledi, akawataka viongozi wa sekta ya mifugo kuhamasisha wafugaji kuchanja mifugo yao.
Kwa nitoe rai kwa wafugaji, vyama vya wafugaji pamoja na viongozi wa wafugaji kuhakikisha Tunapeleka mifugo yetu katika maeneo yote ambayo yatakuwa yamebainishwa kwa ajili ya uchanjaji kwa wakati, ili twende tukachanje mifugo yetu, lakini pia mifugo yetu hii iweze kutambuliwa.
Kwa mkoa wa Kilimanjaro tumeweza kupokea jumla ya chanjo 1,700,000 kwa ajili ya kuku wa kienyeji ambayo inatibu magonjwa ya kideri, gumboro pamoja na ndui. Lakini pia tumeweza kupokea chanjo 429,000 kwa ajili ya magonjwa ya ng'ombe ambao ni wa mapafu ya ng'ombe. Lakini tumepokea pia dozi 1,200,000 kwa ajili ya mbuzi na kondoo ambao ni kwa ajili ya sotoka.
Naishukuru serikali yangu ya Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea chanjo ya ng'ombe, kwa sababu tutaokoa ng'ombe zetu nyingi ambazo zilikuwa zinakufa.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe.
Tume ya Ushindani Tanzania FCC imewataka Watanzania kutembelea mabanda ya wawekezaji kutoka nje ya nchi zaidi ya 3,000 yaliyosajiliwa katika maonyesho ya kimataifa ya kibiashara ya 47 ya Sabasaba ili kupata fursa za kukuza biashara zao. Taarifa zaidi na Jimmy Mengele.
Akiongea na waandishi wa habari, kaimu mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani Tanzania Adija Ngasongwa amewataka Watanzania kutumia maonyesho ya kimataifa ya kibiashara katika kukuza biashara zao, huku akiahidi tume itaendelea kusimamia sheria ili soko lisimame katika ushindani.
Ni fahari na tunajivunia kwa sababu tunawaomba wasikilizaji au watembeaji katika maonyesho haya kuchukua hizi fursa hasa za kuongezeka kwa wageni, makampuni ambayo walioshiriki zaidi ya 3,000 kuja kushiriki, kuja kuonyesha bidhaa zao, kuonyesha kazi zao. Sisi pale kitengo cha FCC kuna kitengo ambacho kinaangalia miunganiko ya makampuni.
Aidha, baadhi ya wadau walioshiriki maonyesho ya kimataifa 49 ya kibiashara wakaelezea taasisi zao zilivyojipanga.
Wakala wa Vipimo ina kitengo ambacho kinashughulika na mafuta bandarini. Majukumu makubwa ya wakala wa vipimo bandarini ni kumlinda mlaji. Mafuta yote yanayoingia nchini kupitia bandari huhakikiwa na kukaguliwa. Baada ya uhakiki na kukaguliwa, yanapelekwa moja kwa moja kupitia flowmeter kwenda bandarini. Lengo ni kuwalinda walaji wote wanaoingiza mafuta na wanaopokea mafuta kutoka bandarini.
Ninawakaribisha vijana wenzangu katika maonesho ya 49 ya Sabasaba waweze kujifunza fursa mbalimbali zilizopo katika tasnia na sekta nzima ya mkonge, mojawapo ikiwepo utengenezaji wa bidhaa mbalimbali zinazotokana na singa za mkonge, bidhaa hizo ambazo zitauzwa katika masoko ya kimataifa na masoko ya ndani, kama tunavyotambua kwamba dunia sasa inahitaji bidhaa ambazo ni rafiki wa mazingira.
Kuanzia Sabasaba inavyoanza tulikuwa hapa, na kikubwa kabisa hapa tumekuja kuleta bidhaa nzuri ambazo ni tunauza viwanja na mashamba, na kampuni yetu iko Ilala Boma katika jengo la NSSF ghorofa ya 10. Katika miradi ambayo tunayo ni kwa mfano kwa Pwani tuna Kibaha kwa Mfipa, tuna Kibaha Bokomnemela, tuna Mlandizi na Chalinze. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam tuna Kigamboni Mwasonga, Kigamboni Kimbiji kwa Morris, tuna Kigamboni Buyuni.
Jimmy Mengele, Channel 10.
Shukrani Jimmy Mengele kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, basi kwa taarifa hiyo inatamatisha habari za biashara na inatoa wasaa wa habari za michezo pamoja na burudani. Muda mfupi ujao utakuwa naye Esther Mtebe na nadhani yupo tayari, namuona hapa. Kwa hiyo tafadhali mtazamaji, baki nasi uweze kujua yapi aliyokuandalia katika upande wa michezo.